Somo la kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3 aya ya 3b hadi ya 10 na aya ya 19. Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana alipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana umeniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana umeniita. Akajibu akasema, mwanangu, sikukuita, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana umeniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita tena utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile kama vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno la Bwana lolote lianguke chini. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anapotaka kufanya kazi na Samueli kama nabii wake, anamweka kwanza chini ya uangalizi na malezi ya Eli. Eli alimfundisha mtoto Samueli namna ya kuitambua sauti ya Mungu, kuitikia sauti ya Mungu na namna ya kumtumikia Bwana. Mbele za Mwenyezi Mungu wote wawili ni muhimu na maana sana, yaani mlezi na mlelewa. Mlezi anachukua nafasi ya Mungu, anafanya kazi ya Mungu kwa jina la Mungu na kwa namna inayompendeza Mungu. Hivyo basi, Mungu kupitia Eli anamfundisha Samueli nabii wake kuitambua sauti yake, kuzitambua njia zake na namna ya kuitika sauti yake na kutembea katika njia zake. Kazi ya Eli ilikuwa kubwa mno na iliyomhitaji sadaka kubwa. Yeye ilimpasa aisikilize kwanza sauti ya Bwana. Alihitaji muda wa kutosha wa kukaa mbele ya Bwana ili amsikilizishe sauti yake, amfunze na kumshauri namna ya kumlea mwanaye nabii wake mtarajiwa. Anahitaji muda wa kutosha kumfunza Samueli yale aliyosikilizishwa na Bwana. Lakini Eli alihitaji kumjenga Samueli katika uvumilivu, usikivu na utii wa sauti ya Mungu, asije akakengeuka akaangamizwa kama vile watoto wa Eli walivyokengeuka wakamwasi Bwana wakaangamizwa. Anahitaji kumjenga mtoto Samueli katika maadili na miiko ya kazi na wito wake ili kumjengea mazingira ya ufanisi wa utume wake wa baadaye. Kazi hii iliyo ngumu basi Eli aliifanya kwa uaminifu na kwa mapendo makubwa, na ndiyo maana mwisho wa siku anashuhudia yafuatayo. Eli anamshuhudia mtoto Samueli ambaye ni mlelewa wake akikua kiroho na kimwili, huku akimpendeza Mwenyezi Mungu. Hivyo tunavyosoma katika kitabu hicho cha Samueli sura ya 3 aya ya 19. Lakini pia alishuhudia Waisraeli wote wakikiri kwamba Samueli alikuwa nabii mwaminifu wa Mwenyezi Mungu. Hii ni kwa sababu alilelewa na mtu mwaminifu, akajifunza uaminifu kwake, naye akawa mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Hayo tunayasoma katika Kitabu hicho sura hiyo ya 3 aya ya 20. Lakini alishuhudia kuwa kila wakati Samueli alipoongea watu wote waliitii sauti yake, maana wote walikiri kwamba kweli huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, na maneno yake hayakupingana na matendo yake. Alikuwa mwaminifu kwa malezi yake. Wapendwa ndugu zangu, sisi sote tulio wazazi, tulio walezi, tulio walimu, tunafanya kazi ya Mungu, maana Mungu peke yake ndiye mzazi wa wote, ndiye mwalimu wa wote, ndiye kiongozi wa wote. Kama tunataka kupata ufanisi katika kazi zetu, hatuna budi kuzifanya tukiwa tumeungana na Mungu, kwa jina la Mungu na kwa namna inayompendeza Mungu. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Kwa neema yake na sisi tunaweza kupata ufanisi kama aliyoupata Samueli katika malezi yake kupitia kwa mwalimu wake Eli. Muombe Mungu atutie nguvu sisi tuliopewa jukumu hili kubwa la Mwenyezi Mungu la kuzaa, kulea na kutunza, ili Mwenyezi Mungu aliye kiongozi wa wote, mtunzaji wa wote, aliye mlezi wa wote, atujalie kuifanya kazi hii kwa namna inavyompendeza. Msifu Yesu Kristo.